Kuuzwa bila wao kupata manufaa.
What's good, my people? What's popping?
Ulipo wapi kipindi chote hiko mpaka leo hii ukaja?
My name is Mix Miss. Asante sana kwa ambaye umeendelea kuwa karibu na sisi ajili ya kuzinyaka zile habari zote za burudani ambazo zimekuwa zikikugongea vichwa vya habari kwenye mitandao mbalimbali
Lakini pia una nguvu gani nyuma umeipata mpaka umeamua kuanzisha hii movement?
Maswali yako ni mawili.
ya kijamii. Na hapa ndipo sehemu sahihi ambapo tunazikusanya habari zote kisha tunakusogezea
Yeah. Maswali mawili.
Mimi nipo siku zote, lakini ukikuta kuna sehemu kuna shamba, hata kama alilimiwi na mwenyewe, hujaambiwa ukalime wewe.
kwako kote ulipo. Inaitwa Bongo Plus, sehemu sahihi ya kuzipata habari zote za burudani. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Mix with the Super Duper. Unacheki Instagram napatikana kama jina la Mix Wiz
Sijui umeelewa eh?
Yeah.
underscore, lakini pia sisi tunapatikana Instagram kama Bongo Plus TV, lakini YouTube tunapatikana kwa jina hilo la Bongo Plus.
Yaani kukaa kwangu pembeni hakukunifanya niwe sina haki kwenye kazi zangu, au kuchelewa kuingia katika hayo mambo hakukunifanya eti nimetoa, hakukumaanisha kwamba nimetoa ruksa ya mwizi yoyote anaweza akaiba kazi zangu.
Ingia kule kama bado hujasubscribe, fanya kubonyeza maneno subscribe au bonyeza hicho kialama cha kengele uwe wa kwanza kuzipata habari zote ndani. Sasa moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona ni share sasa hivi ni taarifa kubwa kabisa kwenye industry ya muziki wa Afrika.
Nafikiri swali hilo nimelijibu. Kuhusiana na nguvu gani nilionayo, wewe kuna siku ushakuona niko weakness mimi?
Ni taarifa kuhusiana na tuzo kubwa za muziki duniani. Hapa nazungumzia tuzo za Grammy kwa mwaka 2021.
Wewe ushakuona mimi niko dhaifu hata siku moja?
Tunafahamu kwamba tuzo za Grammy mwaka 2020 zishatoka mwanzoni mwa mwaka huu, na Burna Boy all the way from Nigeria alitutoa kimasomaso bara la Afrika baada ya kushinda kwenye tuzo katika kile kipengele cha Best Global Music Album kupitia album yake ya Twice as Tall, na ndipo akaamua kuchukua ile Best Global Album kwa upande wa international.
Mimi nijui nikiwa nacho, nijui nikiwa sina. Kwa hiyo mimi sinaga udhaifu kwenye maisha yangu. Ninayo nguvu lakini pia ninauelewa. Najua sasa hivi naweza nikafanya nini ili mradi nimkamate huyo mwizi wangu. Ya pengine au ninayo nguvu ya kumfikia mwizi wangu sasa hivi.
Burna Boy bana akafanya ikawa ni moja kati ya mwaka mzuri sana kwake.
Ya tofauti na kipindi hicho. Kipindi hicho hata aliyekuwa anapiga muziki wangu nilikuwa simjui.
As we know, kuhusiana na tuzo za Grammy, hizi ndio tuzo kubwa kabisa za muziki duniani.
Yaani yule DJ anacheza muziki wangu radio nilikuwa simjui. Japokuwa nilikuwa mpaka nikafika kuwa na mwanamuziki namba 1.
Grammy kwa mwaka 2021. Sasa tuzo hizi zitatolewa Januari 2022.
Lakini sikuwahi kumjua nani aliyekuwa anapiga muziki wangu kutokana na gaps.
Tayari vipengele mbalimbali vimetoka, lakini good news ya muziki wa Afrika ni kuhusiana na hii tuzo ya Best Global Music Album, na si mtu mwingine zaidi ya yule jamaa kutoka kule nchini Nigeria.
Mimi nipo huku, niko busy na hiki, niko busy recordings, niko busy kwa mashow, niko busy na nini.
Hapa namzungumzia Starboy Wizkid Dayo, kupenda kujiita kwa
Wapo watu wanaoendesha hizo kazi.
Sawa.
Yeah.
jina la Big Wiz.
Okay, kwanza nikupe pole kwa changamoto ya majina ya watu maarufu kuweza kutumika vibaya na watu wengine kwa manufaa yao.
Sasa Wizkid ameungana na baadhi ya wasanii wengine katika kipengele cha kugombania tuzo, ikiwemo ile tuzo ya Best Global Music Performance, lakini pia Best Global Music Album.
Unafikiri tunawezaje kuweza kukomesha hii hali ukiwa kama watu maarufu kama nyinyi majina yenu yanatumika?
Bana Wiz ameingia kwenye nomination ya tuzo hizo kipengele cha Best Global Music Performance kwenye kutoka Afrika, akiwemo Wizkid na albamu yake ya Essence, Angelique Kidjo pamoja na Burna Boy, ngoma inaitwa Yourself, Femi Kuti, ngoma inaitwa Papa, ni kutoka Nigeria, lakini Angelique Kidjo na Yoyoma, ngoma inaitwa Bleu.
Haya majina kwanza yanasajiliwa. Sijui naelewa. Majina yote, iwe jina lako la biashara, kama majina ya biashara mara nyingi huwa yanasajiliwa.
Lakini kipengele cha Music Global Music Album pia kimeingiza wasanii wengine kutoka Afrika ikiwemo Wizkid albamu yake ya Made in Lagos, lakini Angelique Kidjo na albamu yake ya Mother Nature, Angelique Kidjo anatoka Benin, lakini Lockdown ya Voice of Banbon kutoka Ghana, lakini Femi Kuti Reggae pia kutoka Nigeria.
Kwa hivyo ukomeshaji wake ni simple, kwa sababu kama wewe una usajili wa jina lako au akatokea mtu mwingine, na nimeshakuja hapa leo kutoa onyo tu, kuambia tu kwa kikawaida tu bila kutake action yoyote, yani kusema tu. Kwa sababu kama utashindwa kusikiliza ukataka sasa wewe uje uwe miongoni mwa wale watakaokomeshwa, ndio utakutana na kile kitakachokukomesha.
Watu kutoka Afrika Magharibi wamekuwa kitu kikubwa cha kujifunza hapa ni kuhusiana na bi mkubwa aitwa Angelique Kidjo.
Kwanza ni sheria ndio tunayotegemea kabisa, hiyo ndio itakayokomesha.
Bi Angelique Kidjo bana amekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kwa miaka mitatu mfululizo.
Ya, kwa sababu tunao watu wengi kuanzia sekta hizi zetu sisi wenyewe wanamuziki na chama chetu cha sanaa mpaka kwenye serikali, maanake tunaye waziri ambaye ana dhamana hiyo, sijui unaelewa.
Toka mwaka 2019 aliingia kwenye kipengele cha Best Music Global Album na akashinda. Nakumbuka kipindi kile alikuwa anagombania tuzo pamoja na Burna Boy, ambaye kwa kipindi kile Burna Boy alikuwa anaita albamu yake, lakini alishinda
Kwa hivyo kukomesha hilo swala ni simple tu.
Sawa.
Yeah.
Okay, naweza nikamalizia na hili swali.
bi mkubwa anaitwa Angelique Kidjo. Lakini kwa mwaka
Yeah.
Mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nafuatilia sana kazi zako na hata Harmonize aliweza kupost kupitia Insta story, nilifurahi pia
2020 pia Bi Angelique Kidjo aliingia kwenye tuzo hizi kwenye kinyang'anyiro cha ambako pia Burna Boy alikuwepo na Burna Boy akaweza kushinda kupitia albamu yake ya
Yeah.
kwamba my brother anaweza kupata collaboration ikawa kali sana.
Twice as Tall. Lakini this time around mwaka 2021 pia bi mkubwa Angelique Kidjo ameingia tena kwa mara ya tatu, lakini this time around anachuana na Wizkid kupitia albamu yake ya Made in Lagos, lakini pia kupitia wasanii akiwemo Wizkid, Angelique Kidjo, Femi Kuti pamoja naye pia
Leo umesema kwamba Harmonize hakuweza kuwasiliana na wewe katika ufanyaji kazi kama sijakupata vizuri. Sasa kwa mimi ninavyoona, unafikiri ni kutengeneza attention kwa hii albamu yake kuweza kuitoa ili watu waweze kufuatilia zaidi, au unafikiri
Wewe umesikia wapi mimi nataka kutengeneza album?
Kidjo.
I mean yeye aliweza kutoa albamu
Sasa hii imekuwa ni
Ah, yeye.
yake, yeah.
Iko hivi.
kitu kilichozua majadiliano kuhusiana na waje wamekuwa ni wasanii pekee kutoka Afrika Magharibi.
Kwanza sijasema kwamba Harmonize hatukuwasiliana. Labda kama wewe ulinukuu hicho kipande, sijui ulikinukuu wapi.
Hatujaona msanii yote kutoka upande wa Afrika Mashariki, lakini upande wa Afrika ya Kati, lakini pia upande wa Afrika Kusini, lakini Southern Africa, hatujaona msanii yote akiingia kwenye kipengele cha Best Music Album.
Isipokuwa mwanzoni kulikuwa kuna kitu kama hicho cha kutokuwa tumewasiliana, lakini yeye akawa anaonekana kama vile yuko yani kama vile yeye anapata mawasiliano sehemu fulani.
Wamekuwa ni wale wale watu kutoka Afrika Magharibi, na hii imekuwa ni kama pahala kwa wasanii wa kutoka bara East Africa, Central, East and Southern part of Africa waweze kuchangamkia fursa, waachie majina makala kule, ili mradi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo kubwa za muziki barani Afrika.
Ndio hapo ndipo hapo nilipogundua kwamba kuna real anayejiita real lakini ni real fake. Yani ni true lie. Unajua maana true lie? True alafu lie. Yupo alikuwa real fake. Kwa hivyo yeye ndo akawa anawasiliana naye, nikajua tu moja kwa moja anakompeleka huyu ni kwamba ile mdogo wangu mimi, anajifanya trend sasa huyu.
Hizi tuzo bana, kwa miaka nyuma imekuwa ni tuzo ambazo hatutegemei kuona vichwa kutoka Afrika vikigombania tuzo hizi, lakini hii miaka mitatu imekuwa ni kitu cha kawaida sana kuona kwamba
Mdogo wangu mimi, unajua kutoka hapa mpaka hapo kote mafuta, fanya mpango wa mafuta. Sijui yani maana yake lazima tu atakuwa anaongelea vitu vile vidogo vidogo vya kijinga ambavyo ndo vingekwamisha pengine hata ufanyikaji wa hiyo kazi yenyewe.
tuzo ya Grammy, lakini Burna Boy akiwa kwenye tuzo ya Grammy, Starboy pia yupo na alikuwepo, lakini hatuoni watu kutoka East Africa, hatuoni watu kutoka Central
Lakini bahati nzuri tukaweza kulimaliza hilo kabla.
part of Africa. Na hii imenikumbusha moja kati ya interview ya Diamond Platnumz aliwahi kusema katika moja kati ya tuzo ambazo anatamani kumiliki ni Kushinda ni pamoja na tuzo hii ya Grammy, na alienda mbali na kusema endapo siku itatokea akawini tuzo atafanya bonge moja la
Yeah, na alipigiwa simu pande zote mbili huyo mtu, na hata akabadilisha jina, akafuta na hiyo akaunti, na sasa hivi Tumeshafanya mawasiliano, watu wasubiri kazi tu. Yeah.
Bana 20,
party pale uwanja wa Taifa, atafanya party
Naam.
kwa sasa hivi tunaamini wasanii wanakuwa kwa sababu ya digital platform,
kubwa, atadondosha mkwanja, atadondosha madolari kwenye ile party, ataalika watu wote waweze
Yep.
na ni kitambo umesema kwamba ukua kwenye mazingira hayo kulingana na muziki ambao ulikuwa unafanya zamani.
kushiriki kwa ajili ya kupiga picha na hii tuzo. Unapozungumzia tuzo ya Grammy ni moja kati ya tuzo kubwa, na kuna baadhi ya wasanii au majina makubwa yako nchini Marekani nikikutajia hapa ambayo hayajawahi kushinda hii tuzo, unaweza ukashangaa.
Sasa kuna kitu ambacho umekiongea na nakumbuka hiyo pia ilikuwa kwa Chidi Benz. Akasema kuna watu ambao wanatumia jina lake kukuza akaunti zao, lakini njia ambayo ameitumia yeye ni kwamba alikutana na hao watu na wakaongea vizuri na akachukua zile akaunti kusimama kama yeye, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanaamini hizo akaunti ni wewe ndio unatumia.
Mtu kama P Diddy tunamfahamu, ni mtu ambaye ameandaa album ya Burna Boy Twice as Tall, lakini unaambiwa yeye hajawahi kumiliki tuzo ya Grammy. Na wapo wasanii wengi sana wakubwa wenye majina makubwa, watu kama kina Ashanti, hawajawahi kumiliki kabisa
Ndio.
Yaani wewe unatusanua leo, lakini kuna mashabiki ambao wanaamini hizo akaunti wewe ndio za kwako.
hii tuzo ya Grammy. Kubwa yenye heshima na ambayo wasanii wengi
Inawezekana hizo akaunti ni
Ndio.
kutoka mataifa yote duniani
kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka uje kutengeneza tena kundi lingine utaonekana pia wewe pia ni mshabiki.
wanapambana kuhakikisha kwamba wanaweka makabatini. Lakini kuna baadhi ya watu ambao Grammy akiwemo Beyonce.
Unaona ni vipi kukutana na hao ambao wanatumia hizo akaunti, ukakaa nao chini, mkabageni, inakuwaje?
Unajua Beyonce mpaka sasa hivi amemiliki tuzo za Grammy 36.
Ikiwezekana hizo akaunti umiliki wewe ili wale mashabiki zako waamini kwamba ni wewe, kwa sababu ukianza tena mwanzo zile akaunti kumbuka zishakuwa kubwa.
Huyu ndo mweusi wasanii wengine wengi. Lakini pia unaambiwa miongoni mwa rappers wenye tuzo za Grammy pamoja na rapper Shange pia bwana muziki Chris akiwa Canada, ndio rapper mwenye tuzo nyingi za Grammy kuliko marappers wote Marekani.
Mimi sianzi mwanzo kwa sababu mimi tayari nayo akaunti yangu na inanitosha na inaendelea vizuri. Ninachosema hapa ni kwamba wewe usitumie jina langu wala usitumie chochote kinachonihusu mimi.
Lakini upande wa East au upande wa Afrika, Mama Angelique Kidjo anaonekana kuwa ndo mwanaafrika wa kwanza kushinda tuzo hii, lakini pia kuwa mmoja kati ya wasanii kutoka bara la Afrika ambao wamekuwa nominated mara nyingi sana kwenye hizi tuzo za muziki duniani.
Kwa hiyo wewe ukisema unaendelea, endelea. Iko hivyo tu. Mimi ninachotaka zifutwe. Na zimeshafutwa. Hakuna hata hii moja ambayo inayoongelea tena habari hizo.
Nazungumzia tuzo za Grammy kwa mwaka wa 2021.
Sasa hivi 20 ni moja tu ambayo ni 20 power 789.
So what's your comment kuhusiana na hii story yote na maoni gani kuhusiana na hii taarifa?
Basi imeisha.
Wasanii wetu wa Afrika Mashariki wanafeli wapi? Kina Harmonize, kina Diamond, kina Ali Kiba, kina nani, kina Zuchu.
Na muziki wa zamani na wa sasa umebadilika.
Sauti Sol wao pia wanaweka rekodi kwa sababu walishirikishwa kwenye ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya Burna Boy.
Hakuna mziki wa zamani na wa sasa. Uliza maswali ya msingi.
So wao ni wasanii pekee ambao wana mchango au wana certificate umiliki wa hii tuzo ya Grammy.
Unasemaje mziki wa zamani na wa sasa? Kuna mtu mwingine anaweza kusema watu wa sasa hivi wanaenda wanaamua kubadilika, wanaamua kwenda kuimba amapiano.
So kwa upande wao wanaweza wakajivunia kwamba wao pia
Hapana, watu wanachukua amapiano wanaileta kwenye Bongo Flava. Sio kwamba wanachukua Bongo Flava wanaipeleka kwenye amapiano.
Okay.
Yeah.